Yeye ni Ahmed Idi
Msafiri
Mkongwe mwenzio mmesafiri naye sana huyo.
Mgoi.
amekuwa muda mrefu sana. Kwani zengo lenu?
Japo katika masuala ya ufundi sijui yupo.
Yupo Msafiri.
Yupo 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 yupo, sio yupo yupo yupo.
Yupo. Ana shida Msafiri yupo.
Okay.
Kwani zengo lenu ni nini?
Namuona kakaangu kiungo mkongwe Ibrahim Masud Maestro.
Unauliza swali la msingi, zengo lako ni nini?
Zengo lako ni nini?
Ndio naendelea sasa. Tunakumbushana. Unajua watu hawajui hii kamati. Kamati zinajulikana. Hii kamati kwa faida ya wale ambao hawajui. Yuko Ibrahim Masud Maestro kakaangu.
Hawa ni wajumbe sasa.
Hawa ni wajumbe. Mwenyekiti ni Msafiri Mgoi.
Na Ahmed Idi Mgoi ama Msafiri Mgoi,
Kwa Msafiri Mgoe sio kaka yako. Huyo mwenyekiti sio kaka yako.
Endelea.
Okay, ni kakangu pia. Yuko Patrick Kahemele pia pale, mtu wa football.
katibu mkuu wa zamani wa Simba,
Patrick sana.
Huyu bwana pia nanili kwenye football yuko vizuri. Kenny Mwaisabula mzazi.
kocha wa zamani wa Yanga,
Sijamuona kwenye field muda mrefu.
Yupo sana.
Endelea.
Yupo sana.
Endelea.
Yupo sana.
Usitake kuwachambua wewe, endelea.
Fatma Likwata yuko.
Endelea.
Wote hao wapo vizuri.
mchezaji wa zamani wa kimataifa nchini hapa Said George.
Huyu
Said George.
Said George. Yeah.
Umemtaja Ibrahim Masud pamoja na Fatuma Likwata.
Maestro.
Hawa ni wanahabari ama waandishi wa habari ambao wako pamoja na Saleh Ali.
Saleh Jembe.
Yupo Gift Macha pamoja na Zena Chande.
Kakaangu huyu pia. Gift Macha pia. Mshikaji. Okay, Zena Chande pia yupo. Kamati ichukue changamoto hizi, yani zile dosari ambazo wachambuzi wetu wameona kama hivi na hivi na hivi kama changamoto, ili msimu unaokuja ama msimu huu sasa pasiwepo kidogo na manunguniko manunguniko.
Mimi nikwambie kitu Mkule. Kwenye tuzo zozote, sio tu Tanzania, duniani kiujumla, utaenda miaka hata 10, 15 mfululizo, huwezi kukosa dosari.
Zipo lakini zisiwe kubwa.
Ndio anasema, wewe unasema sio kubwa, ni kubwa.
Sio dosari, malalamiko.
Malalamiko.
Maana kuna dosari na malalamiko.
Na malalamiko. Yaani malalamiko hutoweza kukosa kamwe. Yaani hauwezi.
Kamwe, lakini sio lazima.
Sasa sijui ndio kama hapo malalamiko tumeona, ngoja kama dosari ilionekana au kama malalamiko imechukuliwa hivyo, Bongozozo alistahili pengine apate tuzo yake ya heshima.
Yaani haiwezekani siku, ngoja, yaani ndio nakwambiaje, yeah, umesikia Mkule?
Yes.
Si umeona kama sasa hivi unaona malalamiko. Inaweza ikaja na mwakani, malalamiko sasa hivi usiyaone, yakatokea mapya. Utakuja mwaka kesho kutwa au ya mwakani yakaondoka, yakaja yakaibuka mengine.
Alafu unajua
Yaani yapo. Kwa sababu as long as mchezo wa mpira wa miguu utabaki ni mchezo muda mwingine wa maoni na fact, malalamiko lazima yatakuwepo. Yaani ukihusisha tu maoni na fact, malalamiko lazima yatakuwepo, kwa sababu watu wanaotoa maoni sio kwamba ni kompyuta tumeruhusu, ni binadamu ambao wote wana
si wote watazingatia fact.
Alafu hao hapo hao wana wakati mgumu kuliko watu wa FIFA kwa sababu hao wanafanya kazi kwenye nchi yenye Simba na Yanga.
utashi na wanafikiria tofauti.
Na ubaya, unajua nikwambie kitu kimoja.
Na nchi yenye Simba na Yanga inahitaji balance. Wamefanya balance hapo. Ndio maana Miquissone muone.
Na kuna kingine Edo.
Yupo. Yeye anasema hivi
Unajua
Yaani
beki bora
Yupo mchezaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho.
Uko shirikisho hapo kwenye ligi ya kucheza vizuri.
yani hivi
Hebu endeleeni na nani inayofuata.
Sasa kuna mwamuzi bora fresh, sio mwamuzi msaidizi bora, kuna
umesikia?
Onyango hayupo.
kamishna bora ujue huku, alafu kuna meneja pia uwanja bora, tujue yupo.
Unajua changamoto kwa hiyo bwana, kwa kuongezea
Iko pia mo. Meneja bora wa uwanja.
Meneja bora uwanja.
unajua Mkule, jamani, kwenye tuzo kama hizi unaweza usipate malalamiko kwenye nomination, ukaja kupata malalamiko kwenye mshindi. Yaani haikosekani, haiepukiki.
Haikosekani.
Yaani hata sasa hivi yameanza malalamiko kwenye nomination, aina ya watu ambao wameteuliwa.
Yaani
Sasa subiria yatakuja kwenye baadhi ya maeneo ambayo watu wameshinda, hiyo itakuja,
unajua tuzo mimi nazifananisha na nini? Na uteuzi wa timu ya taifa duniani kote. Yaani hutokosa ni malalamiko. Yapo hayaishi.
Okay. Kesho tutaangalia
Lakini achosema Mkule, dosari zinaweza zikawepo.
zisiwe nyingi, au sio?
Basi angalau
sio kidogo kidogo.
Yaani umesikia malalamiko, ndio maana nakwambiaje Mkule, kwa bahati
Ndio maana mimi nimesema hizi dosari wazichukue kama changamoto kwa ajili ya msimu unaokuja, na kama kuna maboresho kidogo yanahitajika katika kamati basi.
Yaani dosari hizo ni nyingi.
mbaya huwa tunasemaga malalamiko huwezi kuquantify, yani huwezi kuyahesabu. Yaani unapima vipi kwamba haya ni makubwa haya ni madogo.
Sisi hapa tukikaa
Onyango aliamsha hayupo mu.
hapa tutalalamikiwa.
Onyango.
Yaani hicho anachokisema si ndio anakuambia Mkule?
Hayupo.
Yaani hiyo moja ya malalamiko unayosema. Si umesema wasichukue changamoto kwa ajili ya mwakani. Mwakani utopata hiyo unayosema, itaibuka nyingine mpya. Kwa hutoacha kuongea.
Mpya
Mwaka kesho kutwa hiyo ya mwakani itafutika, itakuja nyingine tena mpya.
na Mkule
Hutoacha. Hata mwaka jana kwenye tuzo No, ilikuwa hivyo, malalamiko yalitokea yani.
Unajua mfano hapa nitarudi tu kwa Edo hapa legend. Katoa busara kubwa sana. Wakati mwingine kwenye nchi yetu tuna balance mambo. Hebu imagine wewe umemtaja Onyango.
Onyango.
Kwa hiyo angewekwa na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wote wawe Simba.
Yaani hapo
kipa bora balance, weka watupe wote hata kama watakuwa ni wa Simba wakawania.
Alichosema Edo ndio hichi.
Sio na deserve.
Kipa bora Manula, mlinzi bora Onyango, kiungo bora
Onyango hayupo.
Chama, kiungo bora Chama,
Nasema katika hali halisi, kiungo bora Chama, mchezaji bora Chama,
Hivyo ndivyo football inavyohitaji, tuwe wawazi na wakweli.
Mfungaji bora Boko.
mfungaji bora
Mfungaji si namba.
Boko namba.
Moja, sio nakwambia wewe, si ndio umemaliza
Kocha bora. Kocha bora ni kutokana na mafanikio ya klabu yake aliyoyapata ambaye ni Gomez.
Gomez. Hamtaandamana?
Sisi mpira unaonekana uwanjani.
Nani ataandamana? Job.
Unajua ukishakuwa kwenye opposition, mimi nimekwepa mishale mingi sana. Mimi nimewahi kuitwa Yanga, nimewahi kuitwa Simba, nimewahi kuitwa Yanga, nimewahi kuitwa Simba, ila hiyo orodha yangu ulioitoa ndio ukweli.
Na utaitwa Simba sasa.
Ndio ukweli. Alafu si unacheza mpira dhani, si unamwona Ali Deuchi sasa hivi anaperform.
Kwenye nani hapo kwenye
Unaona? Unaona Mayele anafunga.
Lakini
Bangala. Unamwona golikipa wa Yanga alivyokuwa mzuri. Baadaye mambo yanaweza yakawa hivyo next season. Lakini kwenye nafasi ile ya Ucho akaja kuwekwa Tadeo Lwanga. Next season wakati wa tuzo kama hizi. Kwa hiyo watu hawawi wa kweli kwa sababu ya kubalance.
Ni shida hiyo.
Okay.
I think hapo kwenye kiungo bora hapo kwa nani
Ukweli unahitajika.
Hiyo mishale unayoisema wewe, kuna mishale, kuna upinde ambao aliuweka Ahmed Abdalla hivi.
Kwa hiyo mimi hata sijali.
Lakini
Mimi hata sijali.
Nikasemaga jambo hapa watu wale
Ile ya kikosi.
watu wakaamini, lakini kwa kipindi kile
Na leo tutakijua kikosi bora kwenye
cha nini?
hebu twende kwenye ule mjadala
hizi tutajua
Twende kwenye
Huyu
baadaye.
mjadala
bwana aliulizwa, nilimuuliza mchezaji gani sasa hivi anaweza kuingia, mchezaji gani wa Yanga anaweza kuingia kikosi cha Simba?
Ndio kuna ulazima.
Cha Simba.
Alijibu akasema hakuna wakati ule. Sio sasa hivi, wakati ule.
Hakuna.
Kwa ujasiri kabisa.
Na alikuwa sahihi
Akasema labda kwa mbali Mukoko.
kwa mbali Mukoko. Kwa mbali Mukoko.
Wakati ule sasa ilizua matatizo.
hata
Hapana, wakati fulani inabidi tuseme ukweli hata kama unauma.
alitoa content lakini kwa zile online media.
Nilitaja kikosi, kuna mwamba mmoja alinijia kwenye inbox.
Hiyo miamba ya kawaida.
Nikamtajia kikosi, nikamwambia kwa kikosi hiki naomba nichomolee mchezaji mmoja toe.
Alafu mweke huyo.
Kwani nikamtajia tu ni kwamba Kapombe Zimbwe, Onyango, Wawa, Manula, Single Pivot ni Lwanga, viungo wawili washambuliaji Bwalya na Chama, Miquissone, Morrison, Mugalu.
Ndio.
Nikamwambia nichomolee mchezaji mmoja.
Ikawa mtihani heka heka. E bana, bado tunaenda, kuna baadhi ya vitu, kuna masuala ambayo yanazua mijadala mikubwa sana. Kuna mjadala ambao mwalimu wa Yanga Nabi aliuibua juzi kuelekea katika mechi dhidi ya KMC. Tutakuja kumsikia hapo baadaye kidogo, na mjadala wenyewe ni kuhusiana na vilabu vimeruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni.
Wakigeni.